إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, wiki iliyopita hutuba ilielezea msingi wa tatu katika misingi ya da'wa salafia al-ma'suma, as-sam'u wat-ta'a liwulati al-umur. Ilikuwa ni msingi wa tatu kuwasikiliza, wajibu wa kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa nchi, lakini pia maulama na uharamu wa kuwaasi viongozi hao. Hutuba ya leo ni mwendelezo wa hutuba iliyopita. Ndugu Waislamu, jambo hili la kuwaasi viongozi lilianza kwa makhawarij, na makhawarij asli yao ni Dhul Khuwaisira aliyemwambia Mtume sallam, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu ye Muhammad katika kugawanya ghanima, kwani wewe hujafanya uadilifu. Mtume sallam akamjibu Dhul Khuwaisira na kumwambia, waman ya'dilu idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Kisa hiki ni kirefu. Almuhimu, huyu ndio asili ya makhawariji hao. Makhawariji walishiriki katika kumuua khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan, lakini walijitokeza zaidi katika ukhalifa wa mkhalifa wa nne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Makhawariji walijitokeza wakamuasi khalifa huyu wa nne, wakenda wakajitenga katika mahali panapoitwa Haraura. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawapelekea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwa ajili ya kuwapa nasaha na kuwasimamishia hoja kwamba wanavyofanya sivyo, jambo la kumwasi kiongozi ni jambo la haramu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akawasimamishia hoja makhawariji hao. Moja katika maneno aliyowaambia, akawaambia, undhuru laisa fikum minhum ahadun, angalieni hakuna sahabi yoyote yuko na nyinyi. Laisa fikum minhum ahad, undhuru laisa fikum minhum ahadun, angalieni vizuri masahaba wote hawako na nyinyi. Wengine wakakubali nasaha hizo wakarudi katika taa ya Ali ibn Abi Talib, wengine wengi wakakataa. Hatimaye Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu na masahaba wenzake Wakawapiga vita na kupigana na makhawariji hao na kuwamaliza makhawariji hao. Idhan, asili ya kuasi viongozi imetokana na makhawariji hao. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, jambo la kuasi viongozi ni jambo la kijahilia. Watu waliokuwa kabla ya Uislamu, hii ilikuwa ndiyo madhehebu yao na itikadi yao ya kuasi viongozi. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ameweka risala akaita Almasailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla aljahiliya, masala ya kijahilia ambayo Mtume sallam aliwakhalifu masala hayo watu wa kijahilia. Akaweka jambo hili katika almas'alatu thalitha. Sheikhul Islam akaweka jambo hili katika almas'ala thalitha katika masaili aljahiliya, kwamba watu wa kijahilia walikuwa wakiona kumwasi kiongozi ndiyo fadhila, ndiyo utukufu, na kumtii kiongozi ni udhalili. Watu wa kijahilia. Ulipokuja Uislamu ukaondoa jambo hilo, ukaondoa jambo hilo la kuasi viongozi, ukaweka jambo la as-sam'u wa taa liulati al-umur, kuwasikiliza na kuwatii viongozi ndiyo lazima kwa kila Muislamu, na ni haramu kuwaasi viongozi na kutoka katika taa yao. Al-Allama Salih bin Fauzan Al-Fauzan aliyesherehesha risala hiyo ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Masail al-Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliya, anasema wa amma al-islam fa innahu jaa wa amara bi ta'ati wulati umuri al-muslimin wa in kana indahum fisqun fi anfusihim au dhulmun linnas. Anasema ama Uislamu umeleta jambo la kuwatii viongozi wa Waislamu, wa in kana indahum fisqun fi anfusihim, hapa hata kama wana maasia katika nafsi zao viongozi hao, wa in kana indahum shay'un min alfisqi fi anfusihim au indahum dhulmun linnas, au wana dhulma kwa watu, pengine wana dhulma kwa watu, hivyo hivyo lazima kuwasikiliza na kuwatii. Qal fa inna fi dhalika masaliha lilmuslimin, katika kuwasikiliza na kuwatii kuna maslaha mengi na manufaa mengi kwa Waislamu. Wa fil khuruji alaihim madharun lilmuslimin, na kuwaasi viongozi na kutoka katika toa yao kuna madhara mengi kwa Waislamu, adham, tena madhara makubwa kuliko kubakia katika kuwatii. Kuna madhara makubwa katika kuasi viongozi kuliko kubakia katika kuwatii viongozi hao. Sheikh Al-Fawzan Mufti al-Am lilmamlaka al-Arabia Saudia anamalizia katika risala yake hiyo. Ndugu zangu Waislamu, viongozi hawa ni watu, ni binadamu, wanakosea. Qala Sheikh, yusbaru alaihim, ikiwa wanakosea wanasubiriwa. Subra tumewekewa sisi ndugu zangu Waislamu. Aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi anazotuamrisha subra. Faqala Sheikh hafidhahullah, yusbaru alaihim, ikiwa wana makosa wanasubiriwa na wanapewa nasaha. Uislamu umeweka kuwapa nasaha viongozi. Ad-dinu nasiha, qulna liman? Qala lillah wa likitabihi wa lirasuli wa lia'immati almuslimina wa ammatihi. Uislamu umeweka kuwapa nasaha viongozi wakikosea, na wanakosea, ni binadamu, si malaika wala si mitume. Mitume wa Allah na malaika hawa ni maasumun, hawana makosa, lakini binadamu hawa viongozi ni binadamu kama sisi, wana makosa. Wakikosea wanatakiwa wapewe nasaha. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin Fala yubdihi alaniya walakin ya'khudhu biyadihi. Anayetaka kumpa nasaha mfalme asidhihirishe nasaha zake wazi kwa watu. Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumpa nasaha kiongozi asidhihirishe nasaha zake kwa watu alaniya, kwa uwazi. Walakin ya'khudhu biyadihi wa yakhlu bihi, ashike mkono wake akae naye faragha, kiongozi yule akae naye faragha. Fa in qabila fadhaka, akikubali nasaha hizo ni vizuri. Wa illa kana qad adda ma alayhi, ikiwa amekataa nasaha yule atakuwa ameshatekeleza jukumu lake la kumpa nasaha kiongozi huyo. Hatuna uwezo wa kumfikia kiongozi. Wapo ambao wana uwezo wa kumfikia kiongozi, wale wanatakiwa wampe nasaha. Sisi hatuna uwezo, lakini kuna maulama wanamfikia kiongozi yule, wanampa nasaha maulama hao. Akikubali vizuri, asipokubali tayari wametekeleza jukumu lao maulama wale au mawaziri wake wa kumpa nasaha hizo kiongozi. Kwa hiyo kuna nasaha, wanakosea wanapewa nasaha, ndiyo Uislamu umeweka hivyo. Hadithi ya Mtume sallam ya Abi Huraira, wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum, katika mambo anayoyaridhia na kuyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye peke yake na kuwa na jamaa, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, mumpe nasaha yule ambaye Allah amemtawalisha mambo yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mifano ya kuwaasi viongozi ni migomo kazini. Katika mifano ya kuwaasi viongozi na kutoka katika taa yao ni al-idrabu anil amal, kugoma kazini. Wahadhiri, walimu wanagoma, wanafunzi wanabaki katika nyumba zao mwezi mmoja, miwili, mwaka, sababu walimu wamegoma. Ni kumwasi kiongozi. Madaktari wanagoma, hakuna matibabu, hospitali ziko wazi, madaktari wamegoma, hakuna matibabu, wagonjwa wanafariki, wazazi wanazaa nje ya hospitali, watoto wanadhurika, hakuna matibabu, sababu migomo kazini. Yote ni kumwasi kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wajiepushe na migomo hiyo. Ni kumwasi kiongozi, ni kumuudhi kiongozi, ni kufanya tahrish, ni kusababisha na kuhamasisha watu wampendue kiongozi yule. Lakini pia almudhaharat, maandamano. Maandamano ni katika kuasi viongozi, ndugu zangu Waislamu. Almudhaharat iwe ni maandamano ya amani, maandamano yasiyo ya amani, yote ni kumwasi kiongozi. Haitakiwi kufanya maandamano dhidi ya kiongozi yoyote, ni katika maasi kumwasi kiongozi. Na tumesema hutuba iliyopita, kumtii kiongozi ni kumtii Allah na mtume wake, na kumwasi kiongozi ni kumwasi Allah na mtume wake. Watu wajiepushe na maasi hayo ya kuwaasi viongozi. Ndugu zangu Waislamu, fatawa kibari ulamai hadha al-asr, fatwa za kibar maulama wakubwa wa zama zetu hizi wanasemaje kuhusu maandamano? Al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala yaqulu kuhusu maandamano, qala al-mudhaharat laysat min a'mali al-muslimin, maandamano si katika amali za Waislamu. Al-mudhaharat laysat min a'mali al-muslimin walam ya'rifaha as-salafu as-salih. As-salafu as-salih hawajajua swala hilo la maandamano.
Qal wa hiya min aadati al-kuffar, maandamano ni katika ada za makafiri. Maandamano yameanzishwa na makafiri, hayakuanzishwa na Waislamu. Halafu akaendelea na kusema wa fiha mafasidu kathira min al-fawda wa safki ad-dima wa intihaki al-a'rad wa salbi al-amwal. Mafisadi ya maandamano ni makubwa mengi: umwagaji damu, kuvunjwa heshima za wanawake, kuchukuliwa na kuporwa mali za watu, mengi, mafisadi mengi. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala baqiyatu salaf anasema la ara al-mudaharat an-nisaiyya wala ar-rijaliyya min al-ilaj, sioni kwamba maandamano ya wanawake wala maandamano ya wanaume kuwa ni suluhisho la kutatua matatizo. La ara almudaharat an-nisaiyya warijaliya min al-ilaj, sioni kwamba maandamano ya wanawake wala maandamano ya wanaume kwamba ni suluhisho la matatizo, kwani kuna mafisadi mengi. Akaelezea ufisadi ulioko katika maandamano: faudha, fitna, shurur. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala akielezea kuhusu maandamano. Al-Allama Muhaddith al-Asr Sheikh Al-Albani rahimahullah asadu sunna يقول رحمه الله المظاهرات بدعة عصرية ما أنزل الله بها من سلطان. Maandamano ni bid'a ya kisasa, Allah hajaiteremshia dalili yoyote. Mudahatun lilkufar, ni kuwaiga makafiri. Maandamano ni kuwaiga makafiri. Walaysat min alislami fi shay, si katika Uislamu maandamano. Walaysat min alislami fi shay, maandamano si katika Uislamu kabisa. Al-Allama Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala يقول المظاهرات شر, maandamano ni shari, hakuna kheri yoyote iliyoko katika maandamano. Almudhaharatu shar, maandamano ni shari. Walaysat wasilatan lilislah bal hiya wasilatun lilfitna walfawda. Maandamano si sababu ya kusuluhisha matatizo, bali ni sababu ya fitna, ni sababu ya fawdha, ya fujo. Qala akhiran walislamu la yuqirruha, Uislamu haukubali maandamano. Walislam la yuqirruha, Uislamu haukubali maandamano. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaletewa maandamano eti ya kuwafanya Wapalestina wapate uhuru. Maandamano ya kikafiri, amali za kikafiri. Vipi Wapalestina watapata uhuru kwa sababu ya maandamano? Man qala hadha? Nani aliyesema kwamba maandamano ni sababu ya uhuru wa Palestina? Man qala hadha? Sababu za uhuru wa Palestina zipo, tuzifuatilieni, sio maandamano ya kikafiri. Ndugu zangu Waislamu, maandamano si Uislamu, maandamano ni ukafiri, ndio walioleta maandamano. Vipi tutatumia maandamano kwamba ni uhuru wa Palestina? Ndugu zangu Waislamu, tunafanya michango kupitia amali za kikafiri, maandamano. Ma hadha? Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzata bighairihi adhallana Allah. Umar bin Khattab radiyallahu anhu anasema sisi ni watu Allah ametupa utukufu kwa Uislamu. Mahali popote tutakapotafuta utukufu kwa usio kwa Uislamu, Allah atatudhalilisha. Tunatafuta utukufu, tunatafuta uhuru wa Palestina kupitia maandamano. Halafu ahashafan wasua kila, mnawatoa wanawake, wasichana, wanawali na wengine wameolewa, mnawatoa kwa ajili ya maandamano. Man qala hadha? Ayuha alhizbiyun ittaqullah, mcheni Allah nyinyi mahizbi. Mnawatoa wanawake barabarani. Wanawake ni watu ambao viumbe muhimu katika umma. Allah anambia waqarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Allah akiwatuliza wana, kaeni nyumbani kwenu, tulizaneni nyumbani mwenu. Na wanawake Wewe unakuja unawatoa wanawake wanatembea mabarabarani na kepu zile za kizungu, makafiri. Unatumia vitendo vya makafiri kwa ajili ya kudai kwamba ni Palestina wawe huru. La hasha, hawawezi kuwa huru kwa a'malul mudhaharat, a'malul kafara alfajara. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu lazima wajue mambo haya. Wanaona kwamba ni mambo mema, pengine wanaona ni thawabu, wanapata thawabu. La, mbona Mtume hakutufundisha kama ni amali njema maandamano? Mbona Mtume hakujafundisha maandamano? Allah hakumteremshia wahi akasema maandamano ni katika amali njema, tokeni mfanye maandamano. Waislamu walinyanyaswa wakati Waislamu ni kidogo, Mtume sallam na Abu Bakar na wachache, mbona hawakufanya maandamano pale Makka? Uislamu haujaleta maandamano, ndugu zangu Waislamu, si katika amali njema kabisa. As-salaf hawakujua jambo hili kabisa. Ingekuwa ni katika amalu salih as-salaf wangefanya, lakini si katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, jueni hilo. Tunaletewa mambo ambayo sio Waislamu, sio ya Waislamu. Wanaona kwamba ni amali njema. Wanawake wanaona kwamba wanapata thawabu na kutembea katika jua kali namna hii, wanatembea kutoka wapi mpaka, wanaona kwamba ni amali njema, wana thawabu. Man qala hadha? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wanaona ni mambo mazuri, mambo ya kikafiri mnaona ni ibada, mtapata thawabu. La, ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu wajue, wapige vita maandamano hayo yoyote, iwe ni Palestina, iwe ni ya nini, yapigwe vita. Si Uislamu, ni ukafiri, ndugu zangu Waislamu. Wengine wanalia vilio vya ikhwatu Yusuf, wajau abahum ishaan yabkun, vilio vya ikhwatu Yusuf. La, ndugu zangu Waislamu, dini haina hamasa. Dini haitaki hamasa ambazo za kwenda katika ukafiri. Dini ni kusoma ukarudi katika manhaji salaf. Yote haya, upotevu wote huu ni kwa sababu hawataki kurudi katika manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake. Ayuha alhizbiyun, rudini katika haki, wacheni batili hiyo ya kufanya mambo ya kikafiri mkayatia katika dini. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.